Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya H Baba kuzungumza ya kwake mazito kwelikweli kwenda kwa Rayvanny kwa kosa ambalo amelifanya kuonekana yupo na Paula kimapenzi.
Mm. Mm.
Kwa kweli hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa kaja akasema kwamba leo wote mnasema kwamba mnamwombea Rayvanny akafungwe kwa msichana ambaye kafundishwa tabia mbovu mbovu na mama yake. Ingekuwa ni msichana mwingine hata nisinge mhurumia Rayvanny, lakini huyu Paula ambaye kafundishwa tabia mbaya na mama yake, trust me, ipo siku nyinyi ambao mnashadadia yatawakuta. Endeleeni na dua za kumwombea Rayvanny afungwe, leo kwake, kesho kwenu. Sadi sana
Kwamba watu wanapiga maombi mwamba akafungwe.
kwamba eti kwa binti ambaye tabia ambaye akafundishwa na mama yake
Kuna shadadia. Lakini leo mi naamini kama leo kisipotokea kingine tena mambo yanaweza pakaanza kupungua, kesho ikawa kidogo imepungua, lakini endapo tena Wasafi wakitoa neno inarudi tena hivi moto. Kwa au polisi wakasema sasa kulingana na kitu fulani, yani hii issue inakaa hata mwezi mzima.
au polisi, Rayvanny unaitwa. Au mwingine akasema kwamba wanamuonea Rayvanny, kwamba wanamwombea Rayvanny afungwe na huyo Paula aisee, mambo haya bwana ni mabaya sana. Kwa sababu kwamba nani anayemwombea Rayvanny afungwe? Sisi tunachotaka ni kwamba sheria ifate mkondo wake. Anasema isiwe sheria imewekwa kwa ajili ya watu maskini tu, alafu wengine eti kisa ni maarufu na matajiri wao ndo ipindishwe pindishwe. Hapana katika hili. Anasema sheria ifate mkondo wake. Kama itabainika hana kosa basi itakuwa huru, lakini akibainika anakosa basi sheria itaamua nini cha kumfanya. Hey!
Kwamba sio kwamba sheria imewekwa tu kwa ajili ya watu.
Na ni kwamba kuna watu ambao yani wanasema yani sheria lazima ifuate. Sasa na mtu mmoja alisema kwamba Harmonize kupitia ule ujumbe wake ambao kauandika design kama kaweza kuwaamsha waliokuwa wamelala kuhusiana na Rayvanny.
Ya kweli.
Kwa sababu mla aliweza kutaja kwamba wazazi wenye watoto wa kike lika la Paula wanajisikiaje?
Unajisikiaje?
Mabinti ambao, na tunajua kabisa kwamba mabinti wengi, yani Rayvanny ni moja kati ya msanii ambaye ana mashabiki wengi sana wa kike, alafu vidogo vidogo hivi, au sio?
Wa kike.
Anasema kwamba mabinti wenye umri sawa na Paula wataweza kujirekodi video zako na kukutumia. Je, sijui nini, yani unajua zile. Kwa yani jamaa design kama aliamsha chuki kwa watu ambao walikuwa hata hawana kabisa mpango. Anasema aise, kweli kweli. Anasema una video ngapi za wanafunzi?
Za wanafunzi.
Manake sasa hapo unaona kabisa yani
Jamaa anachafua.
unaona. Kwa ndio maana sasa unapoona comment hata konki kama hii hapa anasema kwamba hakuna anayemwambia Rayvanny afungwe. Sisi tunachotaka ni kwamba sheria ifuate mkondo wake. Isiwe sheria imewekwa kwa ajili ya watu maskini tu, alafu wengine kisa maarufu na utajiri wao ndio ipindishwe pindishwe. Hapana katika hili. Anasema sheria ifuate mkondo wake. Kama akibainika hana kosa basi sheria itajua nini cha kufanya. Maana unajua kabisa kwamba yani mtu hapa amedhamiria yani lazima Rayvanny akatumikie kifungo.
Watu kwa maana yake asipofanyiwa kitu chochote watasema sheria si inaogopa matajiri, sheria inaogopa watu maarufu, vitu kama hivyo.
Unaona? Ndio maana nakwambia yani ndio maana pale Harmonize yani Harmonize yani kamchomea utambi mwamba.
Lakini hatari sana. Alafu na Rayvanny pia kitu kingine mimi ninachoamini ni anacho na yeye anachokifikiria sasa hivi brand yake kama vile kaiharibu sana.
Yani anajuta pale alipo.
Yaani kusema ya yani sana sana mwamba sasa na si vipi magazeti kule haijaniandika. Kwa Rayvanny ahusishwa kutembea.
Alafu sema ni kitu yani ni kitu ambacho labda Rayvanny angeonekana hata mwanamke mwingine ambaye video vixen au sijui nani au mtu wa kawaida.
Yani hata singeongelewa yani hata kidogo yani.
Yani ingekuwa tu wa kawaida.
Unajua unakumbuka kipindi kile zile wanataka kutoa ngoma ile
Sema au hata yani singekuwa kubwa hivi sana. Labda kipindi kile ambapo Kajala hajaingia katika mahusiano na Harmonize.
Harmonize. Ya pia huenda isingekuwa wangeongea lakini isingekuwa na nguvu kama hivi.
Eti
Wangeongea ongea tu lakini isingefika point kama hizi. Lakini sasa hivi inapewa nguvu kwa sababu tena uwepo wa nani?
Kwa Harmonize.
Wa Harmonize. Ni sawa na vile tu kipindi kile zile zinaanza ile ngoma na maandalizi ya kutoa ngoma ile ya Number 1 na Zuchu. Sio kwa natoa mapicha picha tofauti tofauti kama vile mbona kama vile wapenzi hawa si nini. Lakini haikuchukuliwa kitu chochote, ilipotezewa kwa sababu walikuwa hawa ni wasanii. Au angekuwa tu ni video vixen mtu mzima asema kawaida. Au Paula angekuwa ameshafanya kazi ya video vixen, wasema hamna, labda tu ni ngoma. Sio nini video vixen?
Ya angekuwa video vixen sawa kabisa.
Yeah, wasema kawaida yani. Lakini kwa sababu anajua huyu hapa hajawahi kufanya na mtu yeyote ngoma, alafu iweje tena aonekane kwa Rayvanny?
Huyu hapa anasema kwamba watu kitaa wamefungwa wengi sana kwa makosa kama haya, alafu wapo kwamba alafu hapo sijui mnachotetea ni nini? Yaani wewe na akili zako huoni kwamba kafanya kosa Rayvanny? Vipi ingekuwa ni mdogo wako? Future ya huyo binti hamuoni kwamba imekuwa ni mbaya sana, kwa sababu shule yoyote atakayoenda watu watakuwa wanamshangaa, na sijui ni shule ipi atasoma kwa raha kama sio nje ya nchi. Alafu pia atafanya kazi kwa ofisi ya nani nafikiri? Kwa sababu kwamba kutokana na aina ya mtoto huyu dogo, kwamba kutokana na aina ya mtoto huyu dogo kakubuu sana. Wewe mzazi ndo chanzo cha yote. Mzazi huwezi shindana na mwanao kukata mauno halafu mnarusha mitandaoni. Mtoto ana miaka 19, Rayvanny kafanya kosa sawa, ila yote na yote mama kayataka. Kwa nini P-Funk haongei? Kwa sababu alimkanya sana mtoto kwamba alimkanya sana mama mtoto lakini mtoto naye akamwambia kwamba unaharibu mtoto, lakini mama akumsikiliza. Hasa hapa maandikaje hapa? Au alikuwa anamaanisha kwamba P-Funk alimkanya mama, au sio?
Alimkanya mama mama.
Lakini kwamba unamharibu mtoto, lakini mama hakutaka kumsikiliza mumewe hadi P-Funk akasema nimenawa mikono, siongei tena. Majibu ndo haya sasa.
Na ndo maana mpaka asili P-Funk Majani ukipita kwenye Instagram yake hajaposti kitu chochote kuhusiana na mtoto, hata kugusia, yani hamna kabisa, yani anaposti vitu vyake tu vingine tofauti tofauti yani.
Hata kugusia hata ka sentensi katatu. Unajua jana nilikuwa kwa niliona interview moja hivi kwa Millard Ayo pale alifanya, ndio hii kauli ambayo alisema mara ya mwisho kwamba bwana, mimi nilimwambia Kajala, au sio, kwamba huyu mtoto usimuexpose sana kwenye mitandao kwa sababu wewe tayari una jina kubwa.
Yep. Yeah.
Kwa manake huyu mtoto pia ukimuexpose kwenye mitandao ataharibikiwa.
Ya mapema sana.
Au sio? Kwa akamwambia kwamba huyu mtoto muache asome, baadaye akitaka kuwa labda ni maarufu atachagua njia yake.
Yeye mwenyewe.
Lakini asivi kwa vile bado yuko kwenye mikono ya wazazi, mwache asome, usimuexpose sana.
Okay.
Lakini hakutaka kumsikiliza. Kwa akasema basi ikija kuharibika ni wewe. Akasema kwamba ukiangalia kama ile video ambayo ilitoka ile chafu ambayo yule binti alikuwa na sura kama ya Paula, akamwambia mama yake kwamba unaona vitu kama hivi, yani akamwambia Kajala sasa kwamba unaona vitu kama hivi, mtoto usingekuwa umemweka kwenye mitandao hata asingetokea, hata usingeanza kufanya hey, ni Paula sio nani nani, lakini watu wameangalia hii sura wakarudi pa na, kwa matendo ya mtoto akasema huyu ni yeye huyu.
Yep. Yep. Watu wasingemjua, watu wasingemfananisha.
Ukiangalia picha ambazo Paula gana post na nini, huyu ni yeye kabisa.
Ni yeye kabisa huyo.
Oye, tabia za Paula zile na hiki huyu ni yeye kabisa. Kwa maana yake P-Funk anamlaumu sana Kajala kwamba malezi ambayo alikuwa anampatia mtoto alikuwa sio.
Malezi yalikuwa sio.
Alafu P-Funk alipojaribu kumwambia Kajala, kwa wanawake sometimes pia muwe mnasikiliza wanaume, sisi vichwa vya familia.
Sisi ndo vichwa. Alafu unajifanya wewe mguu wa familia, unataka kuwa juu. Msikize kichwa.
Sasa hivi unaona Kajala asingekuwa Harmonize, ile swala angenyamazia.
Yeah.
Unaona alipata tarehe 9 lakini alikuwa amenyamaza.
Ilikuwa kimya mpaka juzi tarehe 13 asubuhi tunaamka nao tarehe 14, ni tukio kubwa sana.
Hey. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.